Waathiriwa wa mafuriko katika mtaa wa Mukuru hapa jijini Nairobi wamepokea msaada wa magodoro na blanketi kutoka kwa kampeni ya Inua ikishirikiana na shirika la Tamarind. Baadhi waliolengwa wakati wa kusambazwa kwa msaada huo ni wazazi na wanafunzi katika mitaa hiyo. Waathiriwa wengi walilazimika kuhama makazi yao kutokana na ubomoaji unaoendelezwa na serikali ya makazi yaliyo kwenye makazi ambayo yamejengwa karibu na mito.
We've had a terrible tragedy. We had those terrible floods where some of our students or relatives got drowned. And then we had demolition by the government of the houses, which they had to do to stop the flooding and to stop the destruction. But it's affected hundreds of our parents so badly and of our students. So they're greatly in need.
We know very many of our sisters and brothers were rendered homeless. And so today we joined hands with our different units to come and give them some support, some blankets and mattresses and households, so that at least they can have some lifeline.
We discovered because of the floods, most of them became homeless. They're struggling in very various ways. And we decided as a company, we'll pull in some resources and see what we can do. So today here we are distributing 180 mattresses and 180 blankets.
When you move to the village at the Mukuru at night, they are making bonfires to sleep outside because of the cold. They don't have food to eat. You find a family of 6 or 10 using one mattress to sleep, maybe just putting their head. So we are asking any well-wisher who want to help the Mukuru Promotion Center, you are welcome.
Unaendelea kutazama taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii. Mtazamaji, tupate pumziko fupi, lakini nitarudi katika sehemu yetu ya pili tuendelee na taarifa zaidi. Endelea kutazama.